Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, welcome back na karibuni tena Ruhy's Kitchen. Kwenye video yetu ya leo tutajifunza namna ya kupika hizi chicken donuts ambazo ni tamu sana na pia ni rahisi kuzipika. Kama utapenda kujifunza kupika hizi chicken donuts, kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu. Na kama ndio mara kwa kwanza kuangalia video zangu, basi usisahau kugusa hilo neno subscribe na kulike video yangu na kushare na wengine. Mahitaji yetu kwenye pishi letu la chicken donuts ni kuku ambayo mie nimetumia hii parts ya vidari ambayo nimetumia vidari vinne vya kuku, ama unaweza ukatumia kuku mzima, na nimeweka tangawizi kijiko kimoja kikubwa cha chakula, nimeweka kitunguu thomu kijiko kimoja cha chakula, ndimu moja, ama unaweza ukatumia limau ama vinega kama utakosa ndimu ama limau. Pilipili manga nimeweka kijiko kimoja kidogo cha chai, na hii hapo ni tandoori masala nimeweka kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Chumvi nimeweka kiasi, pamoja na garam masala nimeweka kijiko kimoja kidogo cha chai. Hizi ndio spices ambazo nimetumia kumuunga kuku wangu. Unaweza ukatumia spices zozote ambazo wewe utapendelea kumkoleza ama kumuunga kuku wako. Mpakaze vizuri kuku wako na spices na uhakikishe kuku wote ameenea spices vizuri ili chicken donuts zako ziwe na taste nzuri. Hapa ni muhimu sana kumuunga kuku wako vizuri kwa sababu hapa ndio taste ya pishi lako lote litategemea na jinsi ambavyo umemkoleza kuku wako, na utamwacha kuku wako kwa muda wa dakika 30 ili zile spices zote ambazo tumemweka kwenye kuku wetu ziweze kuingia vizuri kwenye kuku wetu na kuku wetu azidi kukolea vizuri. Utamweka kuku wako kwenye chombo cha kupikia kama utatumia sufuria ama utatumia frying pan, na utampika kuku wako mpaka akauke vizuri, na uhakikishe kuwa kuku wako amewiva vizuri. Ikiwa kuku wako atakuwa bado hajawiva, basi unaweza ukaongeza maji mpaka pale utapoona kuku wako tayari amewiva vizuri. Mahitaji yetu mengine kwenye pishi letu la chicken donuts ni dengu za mapande ambazo nimetumia kikombe kimoja. Nimeziroweka na kuzichemsha mpaka zimewiva kiasi. Usiziwivishe sana, zitakuja kukupa shida wakati wa kutengeneza ile shape ya donuts yako. Nimetumia mboga mboga ambazo nimeweka carrot moja, nimeweka pilipili boga, nimeweka kitunguu maji, nimeweka majani ya kotmiri pamoja na pilipili ya kuwasha. Huyu hapa ni ule kuku wetu tayari nimemtoa mifupa yote na nimemweka kwenye kibakuli na nimetumia mayai 4. Sasa tutaingia kwenye step nyingine ya kutayarisha pishi letu la chicken donuts. Kwenye chopper machine naweka zile vegetables zetu ambazo nimezikata vipande vidogo, lakini nahitaji vipande vidogo zaidi, kwa hiyo nitatumia hiyo chopper machine ili kunirahisishia na kuzikata vegetables zangu kwenye vipande vidogo vidogo kama hivyo hapo mnavyoona kwenye video yetu. Vegetables zetu tayari zimejikata vipande vidogo ambavyo tunavihitaji kwenye pishi letu, na nitamimina huu mchanganyiko wa mboga zangu kwenye bakuli safi, na nitaendelea kusaga yule kuku wetu ambaye tulimuunga na kumpika mpaka akakauka na tukamtoa mifupa yote. Kwa hiyo hapa sasa hivi namweka kwenye chopper machine na nitamsaga mpaka nipate kuku ambaye amesagika ama amenyambuka vizuri kama hapo mnavyoona kwenye video. Kuku wetu tayari amesagika vizuri, na nitamimina huyu kuku wangu kwenye zile vegetables ambazo tayari nimesaga, na nitaendelea kusaga zile dengu za mapande ambazo niliziroweka na nikazichemsha mpaka zikawiva kiasi. Hapa utazisaga dengu zako mpaka upate unga Kama huo hapo mnauona kwenye video yangu ambao upo na chenga kiasi, na utazimimina hizi chenga za dengu kwenye mchanganyiko wako wa kuku pamoja na zile vegetable zako. Changanya vizuri vitu vyako vyote ambavyo umevisaga, na kama utataka kuongeza kitu chochote ama spice yoyote hapa, basi pia unaweza ukaongeza. Weka mayai kwenye mchanganyiko wako, na utaweka mayai kidogo kidogo kwa sababu mayai yanaweza yakafanya mchanganyiko wako uwe mlaini zaidi. Kwa hiyo hapa kwenye kuweka mayai utaanza kuweka mayai mawili, halafu utaongeza nyingine, na kama ukiona mchanganyiko wako umejishika tayari, basi usiongeze yai la nne. Kama utahisi mchanganyiko wako haujajishika vizuri, basi unaweza ukaongeza hilo yai la nne. Mimi nimeweka mayai manne kwa sababu mchanganyiko wangu ulikuwa haujajishika vizuri. Kwa hiyo na wewe utaangalia mchanganyiko wako vipi ulivyojishika, na utaweka mayai kuanzia mawili ama matatu ama manne. Nimetumia hii silicone mold ambayo nimeweka huu mchanganyiko wangu wa chicken donuts ili kupata shape na size moja ya chicken donuts zangu. Kwa hiyo nitaweka huu mchanganyiko wangu kwenye hizo nafasi za kutengeneza donuts, na nitaenda kuweka hii tray kwenye friji ama kwenye freezer kwa muda kidogo mpaka pale chicken donuts zangu zijishike vizuri na nikizitoa zisiwe zinakatika. Kwa hiyo hii pia ni step muhimu, usizitoe hapo hapo ukishakuzitengeneza hizi chicken donuts zako, ziwache kidogo kwenye friji ama kwenye freezer ili ziweze kujishika vizuri, na ukiitoa chicken donuts yako basi itakuwa inatoka kwa shape nzuri. Kama hutokuwa na tray ama hiyo silicone mold ya kutengeneza chicken donuts, basi unaweza ukatumia mikono yako kutengeneza hizi chicken donuts. Utachukua mchanganyiko wako wa chicken donuts na kutengeneza shape ya duara, na kwa uangalifu utaweka nafasi kwa kutumia kidole chako ili utengeneze ile shape ya donuts ambayo tunaihitaji kwenye pishi letu. Kwa hiyo utafanya kwa utaratibu na uangalifu mpaka pale donge lako lote ama mchanganyiko wako wote wa chicken donuts umemalizika. Na unaweza ukazihifadhi hizi chicken donuts zako kwenye friji kidogo ama kwenye freezer mpaka pale wewe mwenyewe utapohitaji kuzichoma kwenye mafuta. Wakati tukisubiria chicken donuts zetu zijishike kwenye friji, sasa nitasaga cornflakes. Hizi ni cornflakes za kawaida ambazo nitatumia kwa ajili ya kuzicoat chicken donuts zangu. Kama hutokuwa na cornflakes, basi unaweza ukatumia zile tambi nyembamba za vileja, ama unaweza ukatumia breadcrumbs, ule unga wa mkate. Lakini ukitumia cornflakes zitaleta ile crispiness kwenye chicken donuts zako, na pia utakuwa huharibu ama huchafui mafuta yako. Okay, sasa tutaanza kuzitoa hizi chicken donuts zetu kwenye mold yetu, na tutaziweka ama tutazipakaza mayai vizuri, na tutaweka hizi donuts zetu kwenye zile cornflakes ambazo tumezisaga. Hapa kwenye kupakaza mayai na kuweka cornflakes,
Utakuwa mwangalifu zaidi kwa sababu kama donuts zako hazijajishika vizuri, basi zinaweza zikakupa tabu kwenye step hii. Kwa hiyo utafanya kwa utaratibu na kwa uangalifu mpaka pale donuts zote uziweke mayai yako pamoja na hizo cornflakes. Sasa tutaenda kuzikanga hizi chicken donuts zetu. Kwenye sehemu yako ya kukangia utaweka mafuta na utahakikisha mafuta yako yamepata vizuri, na utaanza kuweka hizi chicken donuts zako na kuzikaanga kwa moto wa kiasi, ila uhakikishe kuwa mafuta yako yamepata vizuri, kwa sababu ukiziweka kwenye mafuta ya baridi zinaweza zikapasuka. Kwa hiyo utazikanga mpaka pale zitapokuwa na rangi ya golden brown, na utazitoa na kuziweka, na hapo tayari tutakuwa tumemaliza pishi letu la leo la chicken donuts.
I hope mumelifahamu na mutajaribu hii recipe yangu ya chicken donuts. Kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na hili pishi letu la leo, basi usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini. Na kama itakuwa ndio mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, basi usisahau kugusa hilo neno subscribe na kugonga hiyo kengele ambayo itakayojitokeza ili uwe unapata taarifa kila pale nitapoweka video mpya za mapishi. Pia naomba ulike video yangu na ushare na wengine. Asanteni sana kwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yetu hii ya leo ya chicken donuts, na tutaonana tena na pishi jingine hivi karibuni.